Nyakati wa pili, na tunasoma kuanzia mstari wa kwanza. Bao kwa ajili ya neno lako. Naalika uwepo wako mtakatifu mahali hapa. Nafunja kila ngome za mapepo ambazo zinaweza inuka na kupiga neno la Mungu katika jina la Yesu. Mapepo yote ikapate kushindwa. Tawala kila roho ambayo iko mahali hapa ikaweza kubarikiwa na kufunguliwa. Kwa Yesu mkombozi tumeomba na kuamini.
Kitabu ni Mambo ya Nyakati wa Pili mstari mkubwa 15 kuanzia penyewe. Ndipo Roho wa Mungu ikamjia Azaria mwana wa Odedi, naye akatoka ili amlaki Asa. Akamwambia, nisikieni, e Asa na Yuda wote wa Benjamini, Bwana yu pamoja nanyi mkiwa pamoja naye.
Bwana asifiwe. Roho wa Mungu alishuka na hakukuja bila kuonekana. Alikujia kwa mtu ambaye alikuwa anaitwa Azaria. Bwana asifiwe sana. Huyo roho akakuja kuambia wana wa Israeli ya kwamba Mungu yu pamoja nanyi kama mtakuwa pamoja naye. Hiyo ilikuwa kuna ufafanuzi ndani ambayo ilikuwa anamaanisha. Alikuwa anamaanisha hao watu kidogo walikuwa wamemwacha Mungu, wakaanza kuwaza yale ambayo yambatani na neno la Bwana. Ndiposa akawaambia kwamba Mungu yu pamoja nanyi mkiwa pamoja naye. Sasa leo tumekuja katika nyumba ya Bwana. Kila mtu mwenyewe ni kujiangalia, uone ya kwamba uko na Mungu naye ako na wewe, ama uko peke yako. Ni kitu gani kinafanya Mungu ako mbali na wewe? Kwa sababu hapa kanisani kuna nafasi ambayo unaweza chukua ujipeleleze na uone kitu ambao kinafanya Mungu hayuko karibu na mimi ni hii, na unatoka kwa hiyo na Mungu anakuja karibu na wewe.
Nanyi mkimtafuta ataonekana kwenu, lakini mkimuacha atawaacha nanyi.
Tutafute Mungu ataonekana kwetu, lakini kwa njia ya hekima, njia ya utaratibu, njia ambayo inaeleweka. Unajua kuna watu wanamtafuta Mungu ambao hawaeleweki, lakini sisi tunataka kumtafuta tukieleweka. Haleluya! Yaani tumtafute hadharani, sio kujificha. Bwana asifiwe. Tuombe Mungu hata kwa barabara, yaani watu watuone. Kama ni kanisani tuombe mchana hadharani. Tumtafute kwa bidii, maana anasema ataonekana tukimtafuta.
Basi tangu siku nyingi Israeli wamekuwa hawana Mungu wa kweli, wala hawana kuhani awafundishaye, wala hawana torati. Lakini walipomgeukia Bwana Mungu wa Israeli katika msiba wao na kumtafuta, akaonekana kwao.
Bwana asifiwe sana. Wanasema kwamba leo kila mtu tumgeukie Bwana. Tumtafute hata kama ulikuwa umepungukiwa, hata kama ulikuwa ujielewi, hata kama ulikuwa na uoga fulani, hata kama ulikuwa na wasiwasi, kama ulikuwa unatenda yasiyofaa. Bwana anasema leo tumtafute. Ako tayari kuonekana katika maisha yetu. Ataonekana kwa biashara yetu, ataonekana kwa watoto wetu, ataonekana katika kila jambo ambalo tutakuwa tunahitaji. Maana Kichaka hatukufiki mahali, hatukufiki kwa ofisi. Kuombea wapi? Hebu endelea baba.
Ila fedhaa kubwa juu yao wote wakaao katika nchi. Wakavunjika vunjika taifa juu ya taifa na mji juu ya mji, kwani Mungu aliwafadhaisha kwa shida zote. Nanyi jipeni nguvu.
Tunaona hao watu walifadhaishwa kwa shida zote kwa sababu walikuwa wamemwacha Mungu. Ninataka nikwambie, sisi kama Wakristo waliokombolewa na damu ya Yesu na tukatambua Yesu alikufa na akafufuka, tunafuata nyayo za Yesu. Kama Yesu aliua, tutaua. Kama hakuua, kama aliponya, tutafuata nyayo. Hakuna kitu itabadilisha, sababu maandiko itatupa mwelekeo na tumeshatupa kitabu. Bwana asifiwe. Kwani wewe una mwelekeo? Afadhali ukule, yaani kuna maandiko hapa inasema afadhali ukule mboga ambayo ina mafuta na ukue na kuliko kutembelea kwa ndege juu, lakini wakati mmoja tuendelee. Endelea.
Nanyi jipeni nguvu, wala mikono yenu isilegee, kwa maana kazi yenu itakuwa na ijara. Naye Asa aliposikia maneno haya, yani unabii wa mwana wa Odedi nabii, akatiwa nguvu, akayaondolea mbali machukizo yote katika nchi ya Yuda na Benjamini.
Aliposikia ushuhuda ambao Mungu alisema jitieni nguvu, wakajitia nguvu, wakaondolewa mabaya yote ambayo ilikuwa imewazunguka, ikaondoka kwao, na wakajitia nguvu, na hiyo nguvu wakasimama imara. Kile ambayo alikuwa ametafuta kwa muda mrefu wakapata. Kama walikuwa wagonjwa miaka wakapona. Kama walikuwa ni kujenga wakajenga. Kama walikuwa wana watoto wakapata. Ambia mwenzako jitie nguvu. Jitie nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Kuanzia leo maisha yako inabadilika. Ikiwa utajitia nguvu. Bwana asifiwe. Nataka niambie kila mmoja ambao uko mahali hapa, Roho wa Mungu anatembea. Na vile Roho anatembea, anaangalia ndani ya moyo wako. Wangapi wamejitia nguvu? Kama umejitia nguvu mahali ukakuinua mkono. Na Mungu abariki hiyo mikono.
Na katika mji aliyoitwa mlimani mwa Efraim, akaufunyizia tena madhabahu ya Bwana iliyokuwako mbele ya ukumbi wa Bwana. Akakusanya Yuda wote na Benjamini na hao wageni waliokaa kwao, wa Efraim na wa Manase na wa Simeoni.
Wanasema pia kama wewe ni mgeni mahali, hebu jifunze kitu na upokee baraka. Maana hapo walipokuwa wakiambiwa wawaje kulegea, kumbe wageni walikuja. Haleluya. Wageni walipokuja hiyo siku wakajiunga na wana wa Israeli. Na Biblia maandiko ikanena kwamba hata wewe mgeni kama unatenda dhambi, fungua roho yako, jitie nguvu ili kuanzia leo uweze kufanikiwa, maisha yako iweze kubadilika. Sasa tunataka tujitie nguvu na tutafute Mungu wetu kwa bidii. Yale mabaya yote ambayo shetani anatupangia, Mungu atuondolee.
Kwa kuwa walimwangukia wengi katika Israeli walipoona kwamba Bwana Mungu wake alikuwa pamoja naye. Basi wakakusanyika huko Yerusalemu mwezi wa tatu katika mwaka wa 15 wa kumiliki kwake Asa.
Bwana asifiwe sana. Walipoona yale makuu ambayo Mungu alikuwa ametenda, watu wakakusanyika. Na walipokusanyika, lengo lao ilikuwa kumtukuza Mungu na kumwambia asante. Huyo alikuwa Mungu wa Asa. Mungu wa Asa. Aligeuka na akawacha damu, akawacha ya dunia yote, akasema nataka kumtumikia Bwana. Wakati mwingine huwa napenda injili ya Paulo. Paulo aliambia watu msipende vitu vya aibu. Haleluya. Paulo alisema usipende vitu vya aibu. Tusipende vitu baadaye yenye inaweza tuletea mashaka. Unajua hiyo boma wanawake wasichana wa hiyo boma waoleki. Unaoa kwa kusudi. Utaendelea kusumbukana kwa ndoa. Haleluya. Yaani kila kitu hatutafanya kusudi. Lazima tuchunguze kwanza. Tukishapata ukweli tutafanya hadharani. Maana tuko na ukweli. Bwana asifiwe. Lakini ukifanya vitu unakataa, unafanya unajificha, itakuweka wazi, itakupea aibu. Mungu wa amani awabariki. Tusina mamlaka juu ya maisha yangu. Ujitie nguvu leo. Jitie nguvu maana Mungu anaweza. Asante Bwana wa majeshi, Baba tunakuinua.
Ama kuna kitu umeapply na hujapata. Jumapili tutakuwa na ushuhuda kubwa mahali hapo. Kuja.
Vo tala